Tunaendelea kwenye future education. Kwenye future education, kabla tujafika mbali sana, hebu tutoe ufafanuzi kuhusiana na baadhi ya vitu au baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa mpaka saa hizi kwenye elimu yetu sisi Tanzania ilipofikia. Katika miaka ya hivi karibuni kuna kitu kimetokea ambacho ni kizuri, sio kibaya, kizuri sana. Wamegundua kwamba watu wengi kutoka kipindi cha nyuma walikuwa wanamaliza wana umri mkubwa sana. Yaani kwa mfano mtu anamaliza chuo ana miaka 30 huko 35. Kitu ambacho ni kibaya, yani maana yake ukiingia kazini unatumia miaka michache sana kufanyaje? Kufanya kazi. Katika jamii nyingi sana duniani zinahitaji kijana atoke shuleni au atoke kwenye masomo mapema ili afanye kazi muda mrefu kulijenga taifa lake. Sasa iko kitu kinawezekanaje? Iko kitu kinawezekana kwanza eza kwa kuwaingiza wanafunzi shuleni wakiwa na umri mdogo, manake wanaoingiza shuleni mapema. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba baada ukiachana na kuingiza wanafunzi mapema katika umri mdogo, kitu cha pili, hatua ya pili unaweza kuifanya ni baadhi ya madarasa kuyapunguza. Mfano, kipindi cha nyuma kulikuwa na darasa mpaka la 8, lakini baadaye ile darasa la 8 wakalitoa. Sasa hivi nimesikia, sina uhakika, kwamba wanataka angalau liishie darasa la 6. Yaani mtu asome darasa la kwanza mpaka la 6, alafu baada ya darasa la 6 sio la 7 tena, aingie form 1. Maana yake nini? Wanafanya hivyo ili mradi kupunguza ule muda ambao mtu atautumia kumaliza chuo. Kwa sababu umeona watu wengi wanamaliza chuo wakiwa na miaka mingi. Wakiingia kwenye soko la ajira mtu ana miaka 30 au 27. Kitu ambacho analitumikia taifa lake muda mchache. Anatumia muda mwingi sana kusoma, lakini kulitumikia taifa au kuleta maendeleo katika nchi anatumia muda mchache sana. Sasa ili kulitatua hilo tatizo, walianza na hiyo system. Na kitu kingine ni katika hivyo vitu viwili, kuanzisha wakiwa kwenye umri mdogo na pia kwa hiyo kwa hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa hizi ni nzuri sana. Ila bado kuna kitu ambacho kwenye future education kinatakiwa. Mfano, hebu tuangalie nchi kwa mfano labda ya Kenya au nchi zingine za nje, labda Marekani, Uingereza, zipo nchi nyingi nyingi, siwezi kuchukua zote kwa kuwa zingine zina kwenye system yake zina mchanganyiko. Kuna nchi hazina high school. Yani high school kwa yani maana yake umemaliza form 4, baada ya pale kuingia 5 na 6, nchi nyingi hazina. Sio zote, nchi nyingi hazina. Kuna nchi zingine zina option. Kwa mfano kama Kenya, nimesikia kwamba ina option kwamba mtu unaweza kaenda 5 na 6 au ukatoka tu form 4 ukaingia moja kwa moja wapi? Chuoni. Sasa katika nchi yetu sisi kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba mtu ukimaliza kidato cha 4 unalazimika kwenda 5 na 6. Au kama hujaenda 5 na 6 basi pale eza uchague kwenda vile vyuo vya ili kumaliza form 4 unaingia chuoni unasoma ile diploma ya miaka 3. Au kama ndo matokeo yako sio mazuri basi uende kwanza na certificate alafu baadaye umalize na diploma miaka 2, baada ya hapo ndo uende chuo. Haya, hizo ndo option ambazo zipo. Lakini kwenye future education ambayo tunahitaji, ukiangalia katika hali ya kawaida, future education maana yake nini? Maana yake kama tulivyokuwa na malengo ya mara ya kwanza na serikali ilikuwa nayo kwamba mtoto anatakiwa aingie shuleni mapema na amalize chuo mapema miaka 20, kwa sababu wenzetu mtu ana miaka 20 amemaliza chuo. Ukipiga mahesabu ya kawaida utakuta hapo kuna madarasa mengine hayapo, maana yake 5 na 6 haipo. Ukiona 5 na 6 hata ukimwanzisha mtoto akiwa na miaka 6 hawezi akamaliza chuo cha miaka 3 akiwa na miaka 20. Sawa? Yaani kijana na miaka 23 amepiga masters, na miaka 25 ana PhD. Hiko ndio kitu ambacho kinahitajika. Sasa ili kupata kufikia kwenye hatua hiyo tunawezaje basi? Hatua hiyo huwezi kuifikia hata kidogo ukiwa katika mfumo.
Hawezi kuifikia hata kidogo ukiwa katika mfumo ule ule wa kizamani. Namaanisha mfumo wa kizamani upi? Mfumo wa kuwalazimisha watu au kuona watu wakiingia 5 na 6 ndio wanaonekana kama wamesoma. Hivyo kitu